Haya ya kuomba maiti ndiyo yale yaliyopatikana katika pale walipokuwa wakisema kumhusu Sharifu Said. Walikuwa wakisemaje mbele ya kaburi? Walisema hili ambalo kama mtakumbuka, baraka kwetu huzidi yeye tukimkusudi. Subhanallah, ni nani wa kukusudiwa? Wa kukusudiwa ni Allah jalla jalalu, wa kukusudiwa ni Allah tabaraka wa taala. Tena kukusudiwa kwa kuchangaza mwenyewe katika Suratul Ikhlas, qul huwa Allahu ahad Allahu samad, sema Muhammad, yeye Mwenyezi Mungu ahad ni mmoja, Allahu samad, Allah mwenye kukusudiwa kwa yote. Kwa maana Allahu tabaraka wa taala ndiye wa kukusudiwa kwa yote. Leo wewe usema baraka kwetu huzidi yeye tukimkusudi, kwa maana huzidiwa na baraka wakati unapomkusudia nani? Unapomkusudia sahibul qabr. Hii ni moja kwa moja ni shirki iliyopaliliwa na kutiliwa nguvu na baadhi ya wanavyoni. Lisitoshe hilo, kutawassal ni mtu kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zikaelezwa mbinu zote za mtu kutawassal kwake na mtu kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, mpaka la mwisho ikawa mtu kujikurubisha kwake kwa amali aliyoiamini kwamba kwa mimi niliifanya khalisan lillahi ta'ala. Ni amali gani wewe katika maisha yako uliifanya huna wasiwasi nao, ni moja kwa moja nimemfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Waambiwa kwa itifaki ya wanavyoni wote ya kuwa amali hiyo ihifadhi, siku ingiapo kwenye matatizo mtegemee Mwenyezi Mungu, utawassal kwa swalihi amali yako, na umwambie Mwenyezi Mungu, ikiwa hili nililifanya mimi mmelifanya khalisan lillahi ta'ala, basi nitatulie matatizo yangu. Kama hayo ni mambo ambayo yamepita. Leo wewe huenda kukusudia watu walioko makaburini, ukakusudia maiti, ukamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tawassul ikafutika. Angalia kisha kile kifungu cha kuwakumbusha, akasema tena, kwake tukitawasali tukimuomba Allahu tunayotaka hunali, hatukatazi Allah. Ona balahis, tukitawasali kwake kwa kumuomba Allah. Wewe kumuomba Allah mpaka upitie kwa mtu? Wewe hata kumuomba Allah mpaka upitie kwa mtu? Kwa nini usimuombe Allah moja kwa moja? Hakuna masala ya mkati bwana, si Kibaki huo wala si Mugabe ya kuwa kumuona mpaka upite orodha ya watu chungu mzima. Huu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alotoa tangazo kwa matajiri na kwa mafakiri, wenye nguvu na madhaifu, kwa kusemaje? Ud'uni astajib lakum, niombeni nitawajibu. Niombeni, hakusema ya kwamba pitieni kwa kina fulani, kina fulani kina nani mbele ya Mwenyezi Mungu. Inna akramakum indallahi ish atqakum, mtukufu zaidi mbele ya Mola wenu ni mcha Mungu zaidi. Sasa Mwenyezi Mungu kusema ud'uni astajib lakum, hili ni tangazo kwa watu wote. Njoo na siku zote wewe ukimuelekea Allah jalla jalalu moja kwa moja ni kujipa uhuru katika kuabudu. Lakini siku zote ikiwa kila jambo mpaka upitie kwa kina fulani, kila upitie, wewe ni kudhihirisha kwamba kuwa ni mtu swaaluk wewe, yani ni mtu mtumwa kabisa, huwezi kujibudu kwa jambo lolote, japo kuwa umepewa uhuru na Mola wako, mpaka uende ukanyenyekee mtu fulani. Hizi ni shirki kabisa. Kisha sisi tusemapo, kwa sababu sisi husikitikia wanyonge ambao wamelazwa fikra, kwa sababu haya wameyapokea kwa baadhi ya wanavyoni. Tukiwaambia jamani, mnavyofanya ni ibada, nyinyi hivyo mnavyofanya ni ibada, mnaabudu makaburi, jawabu huwa ni sawa na zile jawabu zilizotoka katika asri nubuwa, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, hatuwaabudu wao isipokuwa tu twawategemea watukurubishe wepesi, watufikishe wepesi kwa Mungu, ama dua zetu zipande haraka kupitia kwao. Lakini itakuwa hiyo si ibada. Mwenyezi Mungu aliwaambia ili dua ifike kwa haraka haraka mpaka upitie kwa fulani. Kisha ulikuwa na dalili gani ya uharaka wa kupanda dua kupitia kwa mtu kama huyu? Sisi twajua haraka za kushinda watu wote kujibishiwa maombi yao ni dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabisa. Na pia twajua ya kwamba hupatikana haraka ya dua kufika chapchap ni dawatul madhlum, dua ya mwenye kudhulumiwa. Mambo yote dini yetu yameweka wazi, lakini haikukwambia ya kwamba dua kufika haraka kwa Mwenyezi Mungu nshati upitie kwa mtu alokufa, nshati upitie kwa kabri fulani, mpaka uende ukafanyia unyenyekevu, mpaka ukaende ukalichukie kaburi fulani, mpaka uende ukalipapase na kugaagaa kwenye kaburi fulani. Hakuna maadili hayo katika dini yetu, ndugu zangu katika imani. Lazima mambo haya yawekwe wazi kabisa. Lakini tabu kubwa wata niwashirie katika baadhi ya haya matahadharisho yalioonekana katika masala ya takdisul quburi wal adriha. Katika zile ahadithu nahi an ittikhadhi alquburi masajida, pana neno la Aisha radhiallahu anha. Na Aisha sisi twasema hivi, amehifadhi mengi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kule kuwa Aisha alikuweko karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam sana. Hadithi ile ya Mtume kutahadharisha wale walojenga misikiti juu ya makaburi ya kina fulani, iliendelea hii hadithi. Kisha Aisha akasema, falaula dhaka ubriza qabruhu ghaira annahu khushiya an yutakhadha masjida. Falaula dhaka, lau si hilo lipi la watu kwanza kujenga misikiti makaburini, lau si hilo lipi la watu kufanya takdisi kwa makaburi, kunyenyekea makaburi. Kama ingekuwa si hayo, Aisha asema la ubriza qabruhu, kwa maana kushifa qabruhu sallallahu alaihi wasallam, lingeachwa kabri la Mtume sallallahu alaihi wasallam wazi, walam yutakhadh alaihi alhailu, kisingewekwa kizuizi kwenye kabri la Mtume. Walmuradu, na makusudio, addafnu kharija baitihi, ni azikwe nje ya nyumba yake. Lao kama sikuchelea ibada ya watu kuabudu makaburi, au hili kaburi isije ukajengwa msikiti juu yake kulingamana na itikadi mbovu za watu, kaburi la Mtume lingeachwa wazi. Lakini mpaka sasa kaburi la Mtume kuweko kwenye kizuizi na ulinzi mkali sana, ni kwa kuwa kama kaburi la Mtume lingeachwa wazi, ndugu zangu, kungekuwa damu za mwagika siku zote katika dunia hii. Ingekuwa damu za mwagika, msishtuke. Damu kumwagika kinamna gani? Alijaribu mshia, mashia walijaribu. Sisi tumelala tu hapo, piga unga tu tukitoa koromo, hakuna wasiwasi wote. Lakini mashia walijaribu kupiga ntaro shekhe, wakatimba msingi mkubwa sana, wakitembea wakatembea wakatembea, wakishtuka wako hatua fulani na kabri la Mtume sallallahu alaihi wasallam, wataka kuntukua Mtume hasa. Kwa nini? Kwa sababu mwajua nyinyi katika kuchakasia mashekhe na wanavyuoni hakuna walioko namba 1 mashia. Hawa ni wanafunzi wa mashia. Ndipo ukaona hata jeneza la Khomeini, jeneza la Khomeini lilibebeka jamani, zungumzeni haki, halikubebeka mpaka helikopta ya jeshi ikaanza sasa kuleta tahfash, yundu yundu, hey, hey, akanyakuliwa. Lakini ilinyang'anyiwa nguo ya jeneza ile mpaka sasa ikawa maiti inaonekana. Kweli nini kufanya yote hao? Ni kwa sababu watu wamechopekea kwenye kuabudu nani? Kuabudu wanaoitakidi kwamba kuwa hawa ni nani? Ni mawali. Halikuzikika, ikawa tahfash tahfash, wakafa wengine walokufa, wakajuruhiwa wengine walojeruhiwa. Hao ni mambo ambao kila mwenye akili alikuwa akishuhudia katika wasailul i'lam. Kwa nini kutokee kote? Hii ni dalili ya kwamba kuwa kweli watu wamezama katika kuabudu maiti. Itakuwa Mtume Muhammad eti kabri lake liweko wazi wazi, shekhe, kungekufa watu katika kulinyang'anyia. Ona watu hupata tabu shekhe katika Hajarul Aswad. Hajarul Aswad ni lile ambalo utukufu wake ni wake uliopewa na Mola. Lakini sikiliza watu wa tauhidi ya tura, watu wa tauhidi walipopewa amri hili ni jiwe, japo kuwa kufar makafiri katika kuchangaza kwao, wao hutangaza ya kwamba hawa Waislamu pia si wanaabudu masanamu, kule kuabudu jiwe si kuabudu sanamu. Mbona watu ni wanyenyekevu sana katika Hajarul Aswad? Lakini sivyo, hizi nchuki zao. Lakini kwa nini kusema hivyo? Kwa sababu waona kuna baadhi ya watu katika lile Hajarul Aswad wafanya ni Mungu kabisa. Ikiwa hukupata wewe kishali chako kwenda kukiweka katika Hajarul Aswad, Waweza kumpasia mwenzako wa mbele mwenye nguvu za kisawasawa, kwa hisani yako nsikose, kwa hisani yako nsikose. Basi yule akaenda akakipitisha tu kwenye Hajarul Aswad akakurushia, basi kwa baraka yote umeichukua. Kuna baraka kwenye mawe, kuna baraka za mawe. Lakini sikilizeni ashabul aqida. Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye Hajarul Aswad ni kulisalimia kwenye khitwa fulani ilowekwa kwamba ukifika hapo wewe toa salamu katika tawafu zako. Hii ni amri watu wanaifuata. Lakini angalia Umar bin al-Khattab akija mpaka katika khitwa hiyo na akitoa salamu asema, najua mimi kwamba kuwa wewe ni jiwe, hunufaishi wala hudhuru. Basi tunaifuata amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema tulitolee salamu, basi na mimi natoa salamu, lakini nikijua ya kwamba hudhuru wala hunufaishi. Ambao wengine hukohoa kwenye hilo jiwe, wakenda wengine hulipiga makamama jiwe kabisa, hawataki kuembuka. Wengine nakwambia mpaka buti, upigwa mabuti na kupigwa makofi, lakini basi hata kafa hapa hapa sina wasiwasi wote kufa kwenye jiwe. Nini yote hiyo ni kwa sababu ya itikadi mbovu. Haya, hilo ni jiwe. Fakaifa bijasadi al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ujulikane kwamba kwa mwili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kaburi lake ni hilo. Sheikh, watu wangekuwa wakikesha tena na kukitilifika roho, kwa sababu kila mmoja angekuwa anataka kutumia nguvu zake kwa sababu ya itikadi mbovu. Ndipo likawekewa ulinzi mkali sana, na ukitaka baraka utapata baraka za makonde kwa maaskari kuliko kupata baraka za Mtume, kama itikadi zako ambazo wewe unaitakidi. Wataka baraka utazipata, takula makonde mazuri, kisha utapanda ndege urudi zako. Na ukirudi usitolee watu salamu za Mtume. Mtume awasalimu, sema sikuwahi, nilikula makofi ya kikweli kweli. Sema hivyo, mboni huvi kweli? Kwenda ukatiwa makofi ya kikweli kweli mpaka ukafanya kifua. Acha ukirudi hapa kwa kutoa salamu, Mtume awasalimu, nao huichambui. Ya akhi, turudini katika akida sahihi, tuacheni mambo ya kishirikina. Angalia kwenye hii hadithi ya Aisha kusema laula dhaka ubriza qabruhu ghaira annahu khushiya an yutakhadha masjida. Kisha akasema kwenye riwaya nyingine yuhadhiru mithla alladhi sanau. Yote hayo ni kwa kuwa Mtume anatahadharisha mfano wa yale walioyafanya waliopita. Waliopita ilikuwa ni hivi hivi, ziara ziara, mara kupapasa papasa makaburi, mara tayari huabudiwa makaburi. Sasa alilitoa tahadhari hili Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alhafidh Ibn Hajar, sikiliza anavyosema, asema wakaannahu sallallahu alaihi wasallam, kama kwamba yeye Mtume rehma na amani zimshikie, alima annahu murtahilun min dhalika almarad, alijua kwamba ni mwenye kusafiri kupitia kwa ugonjwa huo. Pale Mtume ni mgonjwa, kama kwamba alijua kwamba ndio safari ile, safari ya kutorudi, safari ya kifo. Fakhafa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaogopa an yu'adhama qabruhu, kabri lake lisije likaadhimishwa, kama faala man faal, kama alivyofanya wale waliofanya. Haya ni maneno ya nani? Ni maneno ya Ibnul Hajar. Sasa langu mimi hapa ni moja. Huyu alotoa tahadharisho hizi, ndugu zangu katika imani, si Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa madai yaliyoko kwenye dunia yetu, si babu yake, si babu yao kina fulani, kina fulani babu yao si huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mumenielewa vizuri sana? Madai yaliyoko ni wakati wa uwazi, kwa sababu kumepambauka kweupe, swaha diku wa talaa subhu wastaiqadha nnas. Sikudai ya kwamba huyu ni babu yao. Sasa ikiwa babu mpaka kufa kwake huifinika blanketi lake, mara kidogo akitoa kitwa huwa akiwaambia jamaa, laana Allahu alyahuda wan-nasara ittakhadhu qubura anbiyaihim masajida. Aisha asema yuhadhiru ma sanau, anatahadharisha aliyoyafanya. Akilala Mtume akishtuka kidogo, Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad, ewe Mungu usilifanye kaburi langu sanamu la kuabudiwa. Kwa hivyo ina maana kaburi likiabudiwa huwa mwenye kuabudu abudu nini? Mwafahamu jamaa? Hivyo sema kwamba kwa lugha hii ninayoitumia ni lugha ya kutukana, si lugha ya kutukana. Sasa mimi jamani, mbona nyinyi si waadilifu?
Mimi tafsiri hadithi, Mtume mwenyewe huomba Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad, ewe Mungu we usilifanye kaburi langu ni sanamu la kuabudiwa. Kwa hivyo ina maana mwenye kuliabudu kaburi huwa ameabudu nini? Ameabudu sanamu, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mseme kwamba kwa twatukanwa sasa, twaambiwa mwabudu masanamu, mwabudu masanamu kabisa. Kwa nini? Kwa mujibu wa maombi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, chochote unachokiabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, kile kitu huitwa sanamu. Wacha wewe kustaajabu kwa kaburi, sisi kuambia waabudu sanamu, ukamfanya mtu ni Mungu wako. Ho mtu sisi hatumwichi tena mtu, tunalichaje sanamu lako. Mwanadamu unayemwabudu wewe tayari kulingamana na lugha sema kwamba kwa hilo sasa ni sanamu, waliabudu sanamu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akalitahadharisha hili. Sasa ikiwa Mtume kalitahadharisha na ni babu yao kina fulani, wajukuu za Mtume huwa wa kusimama kisampuli gani jamaa? Wajukuu huwa ni wa kusimama kinamna gani? Wajukuu huwa ni wa kusimama kupona ya kwamba ni lazima lisimame lile lile alilolisimamia babu yetu. Leo babu mpaka hufa hutahadharisha hili, wajukuu wakawa ndio wako mbele mbele na mavazi makubwa makubwa. Watu huchukia makaburi, watu husononeka katika makaburi, watu wamepiga makamama na kuyakambatia makaburi, wengine wamechia vichwa hasa katika makaburi. Na wajukuu hivi shekhe waonekana wawatazama, hawawezi kumwambia irfa rasak ittaqillah, inua kichwa chako mche Mola wako, huko nkushiriki. Kisha mwataka kunambia jamani, wanazuoni hawa wataka kunambia hawajui kwamba kwa kulisujudia kaburi ni haramu? Hivi hawaelewi hawa jamaa kwamba kuwa ni haramu mtu kulisujudia kaburi? Hawaelewi kwamba kuwa kutukua ntanga tu katika kaburi mambo ya haramu, mambo ya ushirikina, na wakawa wamesimama mbali ya mangoma ambao yako ndani katika ziara kama hiyo. Si kwamba kuwa hawaelewi, waelewa, lakini vyovyote itakavyokuwa, jueni ya kwamba nyinyi sikutuapiza mpaka mkitupigia rakateni kwa hizi khutba ambazo zaendelea. Nyinyi ni masul amama rabbil alamin. Billahi, mwenda kuulizwa siku ya Kiyama, kwa nini kunyamazia ushirikina? Kwa nini kuwaacha watu wanyenyekea makaburi na nyinyi mumesimama hapo hamkusema kitu chochote? Kwa hivyo wajukuze Mtume, fanyeni mpango sasa muondoshele mbali shirki kama hizi, kwa sababu ni aibu kuonekana babu wasia aliotoa huvundwa na wajukuu wenyewe. Mumeuvunda wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mumefanya kampeni kubwa sana kwa wale ambao hawana sehemu ya elimu, mkenda mkawaokota kabisa, wakaona kheri yote kila ya kheri ni mtu kulinyenyekea kaburi. Ndipo akajasiri shekhe mmoja, ndugu zangu katika imani, kusema hivi, Bilali radhiyallahu anhu baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufa, alipenya akangia kwenye rumu ya Bibi Aisha. Baada dhalika akagaagaa katika kabri la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ittaqillah ya Sheikh, mche Mwenyezi Mungu, ogopa Mola wako kuwa utasimama amama Rabbil Alamin. Bilali yule alopendwa na Mtume na alompenda Mtume, alokuwa na hishma, tena masahaba zote walikuwa na hishma ya juu ya bibi za Mtume. Huyo Bibi Aisha ni kabisa. Soma tarehe ya Aisha, wakishikana masahaba kwenye tatizo la kidini, wakienda kwa Bibi Aisha kutaka fatwa, wanapewa fatwa min warai hijab. Aisha radhiallahu anha akawapa fatwa na watu wamesimama kwa adabu kabisa. Leo Bilali huyu ati amngoje Mtume mpaka kuzikwa, baada ya kuzikwa ndiye atoke iguu mwanda iguu pili mpaka kwenye rumu ya Bibi Aisha radhiallahu anha, tena aingie kwenye rumu ya Aisha ambapo ndipo penye kaburi la Mtume. Kisha badala ya kusimama kutia dua, yeye agaegae. Kugaagaa jua yeye huyu shekhe alosema hivyo bwana, kugaagaa mimi ninavyofahamu kama punda anavooga. Kuoga kwa punda ndiko kugaagaa. Kwa hivyo angalia kwanza jinsi alivyomfanya Bilal. Alilipanda lile kaburi la Mtume, sasa akawa huoga kama hurusha misheke huko, akirushia misheke sampuli. Bilali juu ya kabri la nani? Kabri la Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo ina maana aliivunda ile hadi, yani kama alikosa nidhamu huyu Bilali kwa kumuona Mtume sasa hako kuweza kuingia kwenye rumu ya bibi yake kisha kwenda kufanya mambo kama haya. Shekhe wewe unena maneno kama haya na watu wakaamini ya kwamba kwa kweli Bilali alifanya hivyo. Bilali hakufanya hivyo, kugaga huku nkinaya kwamba kwa sisi tufanye hivyo, huku Bilali sisi humbandika tu ili muone kwamba kuwa tuna asili. Bilali hana kishaa kana venye vishaa. Bilali alikuwa itakidi kwamba kuwa Mwenyezi Mungu wake ni mmoja na haki ya Mungu. Kama ingekuwa Bilali itikadi zake ni hizo, zingedhihiri kwa kwanza kwake kusilimu kwake, wakati alipokuwa hupewa vinganga kweli kweli, angaliona na kujua kwamba ndanini mimi kupata usumbufu huu na Mtume Muhammad bado uko hai. Angelimwambia ya Muhammad, ghauthi ya Muhammad, usaidizi ya Muhammad, nataka usaidizi kwako Muhammad, niokoe. Lakini halikusikika hilo, lilisikika neno la tauhid. Kila anapoadhibishwa Bilali kasemaje? Ahad, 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 ahad. Hiyo ndiyo tauhid. Leo ati mtu huu muwahid, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa ende akaingie rumu ya Bibi Aisha, ende akagaegae. Hakuna masala kama hayo, ni masala ya kubandika masahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam ili hili soko la kuabudu makaburi lipate kufana zaidi, kwa kuwa manahudha ni mashekhe na manahudha ni wale ambao kwamba wao ndio wenye funguo ya mabanda hayo yalojengwa makaburi hayo. Hakuna. Kisha kitu chingine kiovu mno ni kwa kuwa baada ya ushirikina huu mashekhe wakawa pia wamehudhuria. Sikilizeni ndugu zangu katika imani, pahala pa munkar, kusaidia munkar kwa njia yoyote ambayo hungia katika maana ya usaidizi, ndivyo sivyo? Na sisi tumeambiwa wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Wewe waambiwa pahala watu hufanya maasia, wewe ukasimama tu, ukitaka fatwa kwa yoyote mukhlis, takwambia wewe kusimama kwako pia umesaidia. Kwa nini? Kwa nini usimame pahala ambapo pana maasi? Kwa hivyo ilikuwa unawashajiisha. Kwa hivyo ina maana hata wenye kuabudu makaburi, mashekhe walosimama, ile ni dalili ya kushajiisha ibada kama hii. Uovu mwingine ni kwa kuwa wametegemea la kubandikwa mtume uongo kwenye kufanya ushirikina huo. Makosa mangapi? Mawili. Kosa la kuabudu makaburi, kosa lingine la kukubali mashekhe kwamba azuliwe mtume ili lifane jambo kama hili. Ni pale waliposema idha a'yatkumul umuru fa'alaykum bi ahli alqubur. Subhanallah. Yani mtu anasimama mbele ya umma katika hafla akasema mtume amesema, munapotatizwa na mambo, mkipata shida nyinyi ya mambo, fa'alaykum bi ahli alquburi, basi jilazimisheni na watu wa makaburi, jilazimisheni na makaburi. Mwenye kusikia hayo na aliyesema ni shekhe, aona kwamba kwa kwenda hata kupiga sijda katika kaburi si lolote chochote, mafhumu. Lakini hadithi yenyewe Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah asema fahadha alhadithu kidhbun muftara, hadithi hii ni ya uongo, muftaran ala nabii sallallahu alaihi wasallam, amezuliwa mtume sallallahu alaihi wasallam biijma'i alarifina bihadithi, kwa ijma'i ya wenye kujua hadithi zake. Lam yarwihi ahadun min alulama, hakupokea yoyote kati ya wanavyoni bidhalika, jambo kama hilo. Wala yujadu fi shay'in min kutubi alhadithi almu'tamada, haipatikani hadithi hii kwa kitabu chochote katika vitabu vyenye kutegemewa. Yani ukitatizikana mambo jilazimishe na watu wa makaburi. Lisitoshe, mashekhe hawa hawa wakawaangazia watu kwa kusema idha tahayyartum fil umuri, munapotatizwa tatizwa na mambo, fasta'inu bi ahli alquburi, takeni msaada kwa watu wa makaburi. Sasa mkisema hivyo jamani, nyinyi kuna walosoma hapa wanaonisikiza wengi, kuna ambao hawakusoma lakini waelewa mambo, lakini alosoma na asokusoma, sisi vipindi vitano kwenye swala tano, changazo kubwa tunalolichangaza katika Suratul Fatiha ni changazo gani jama? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, peke yako tunakuabudu na peke yako tunataka msaada. Lakini kuzuke mashekhe kana ambao Suratul Fatiha hawakuielewa ama wakajitia hamnazo, hawazielewi Suratul Fatiha, kisha wakasema idha tahayyartum fil umuri fasta'inu bi ahli alqubur, munapotatizwa na mambo takeni msaada kwa watu wa makaburini.
Fahadha kalamun maudhuun makdhubun biitifaqi lulama, maneno haya yamewekwa tu, amewekewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuyasema kwa itifaki ya wanavyoni. Isitoshe wakasema lau ahsana ahadukum dhannahu bihajarin nafaahu, lao mmoja wenu angekuwa na dhana mzuri kwa jiwe basi litanufaisha. Ndipo ukaona mitanga makaburini huisha, kwa sababu watu wameliwaza kisampulio, eti kwamba ukiwa na dhana mzuri kwa jiwe tu jua litakunufaisha. Haya nalikunufaisha. Kwa hivyo itakuwa kunufaisha kule sawa na vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokunufaisha shirk. Ndipo ukaona mtu akipewa mtanga kaburini uko tayari kuchukua, kwa sababu tayari kasumba zimewavaa ya kwamba manufaa yako mimi nikitukua mtanga wa makaburini.